Siku moja kwa njaa ilivyomshika sana, aliwaotea wanaopita katika masahaba, akajifanya ana maswali katika masaili ya ilmu na katika baadhi ya aya, na hana haja ya swali, pengine anaweza kuwa anajua jibu, lakini pengine yoyote katika maneno amwambie tafadhali kwake wakati wa chakula na ampatie chochote. Hata masahaba wakubwa wakampitia pale. Saidina Abubakar akamjibu na akaenda, Saidina Umar alimjibu akaenda, akaja Alhabibu Al-A'zam. Alipokuja Rasulullah, akaja Saidina Abu Huraira yuauliza, akatabasamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia njoo nifuate. Akaenda naye mpaka nyumbani sallallahu alaihi wasallam. Alimjua katika uso wake ndani ya nafsi yake. Akaingia nyumbani, akasema kuna chochote nyumbani? Kuna meza mpangiwa nyumbani kwake? Akaingia akasema kuna kitu nyumbani? Kuna chochote? Wakamwambia ali fulani wamekuletea maziwa kidogo, haya ndiyo maziwa ya Rasulullah. Akasema leteni. Akaletewa Mtume. Akafurahi Saidina Abu Huraira, ana njaa, atakunywa maziwa na itatuliza njaa. Akasema Mtume, Aba Huraira, akasema labbaika Rasulullah, nitie watu wa Sufa. Watu wa Sufa ni baina ya 70 na wakizidi wafika mpaka 300, na wao siku ile sijui walikuwa pengine 80. Akasema sawa Rasulullah. Akaenda na yeye asema sasa nilikuwa na haja ya tama katika haya maziwa yanisaidie baada ya njaa hii, nikiwaitia watu wa Sufa na wakipewa hakutabakia kitu, khalas. Akaenda akawaita, lakini hayawatoshi watu wawili watatu wanne kati wao, lakini aliwaita karibu 80 wote akaja nao. Akasema wamekuja Rasulullah, wako mlangoni. Akaambiwa waingize kumi kumi. Akasema bismillah, 10 waingie. Wakaingia. Mtume akachukua chombo cha maziwa, alikuwa akionyesha kunywa kunywa kunywa. Saidina Abu Huraira asema naangalia chombo iko namna gani. Akanywa kwanza na chombo hakipungui, maziwa yamejaa. Akanywa pili na maziwa hayapungui, yako vile vile. Akanywa tatu, watu 10 wakaisha, na kiasi ya maziwa katika chombo yako vile vile, haikupungua kitu. Ajib. Akasema kuna matarajio ya kunifikia maziwa. Akaambiwa waingize 10, wakaingia 10. Oh, angalia kuta maziwa yako pale pale, hayapungua kabisa. Wakanywa 10 ya mara pili, wamekuwa watu 20. Akasema khalas, matarajio ni makubwa, yatanifikia na mimi. Wakaisha. Ambaki mtu ya Rasulullah? Akasema mimi na wewe. Akasema khalas. Akaambiwa kunywa, akasema kunywa wewe ya Rasulullah. Akaambiwa mwenye kunywesha watu na yeye hunywa mwisho, kunywa wewe. Akachukua chombo cha maziwa akasema nikanywa mpaka nikashiba. Akasema alhamdulillah, njaa imeondoka. Asema nikamrudishia. Akaambiwa kunywa, akaregeshewa mara pili. Amekunywa zaidi sasa, ameshiba, ameshiba, lakini nadir, baada ya siku ngapi? Sio kila siku yashiba Abu Huraira. Kule kushiba kwa bid'a ilikuwa kuzoea kushiba ndio bid'a wakati ule. Kunywa, akasema khalas nimeshiba. Akamrudishia, akaambiwa kunywa. Wewe ndio ulikuwa ukiogopa maziwa sijakaisha ukakosa. Kunywa. Asema nikanywa mara ya tatu, khalas nimeshiba ya Rasulullah, yakaribia shibe kutoka kwa vidoleni, khalas mimi nimeshiba. Akacheka, akamwambia lete. Akanywa, akabakia makombo, akanywa. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni sura katika maisha yake sallallahu alayhi wasallam. Yeye ndiye mfikishaji wa hii risala kwa sura hii na kuvumilia huku na njaa sampuli hii. Alisimama na huu ulinganizi. Sisi tu katika baka ya ulinganiaji wake, sisi na mali zetu na mali zenu, kila khairi mashariki na magharibi leo kwa ajili ya athari yake. Yeye ndiye mwenye risala na hii ndio hali yake sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli alayhi wa ala alihi.